Iko Nairobi.
Mm.
Mimi kwa gharama zangu nitakuletea na wewe uchue uende ulete.
Sawa. Mm.
Nikamwambia haya, nenda ulete.
Sawa.
Alipoenda kuleta sasa hapo, sijui ile taarifa ilisambaa.
Mm.
Sasa ndio mume wangu kaja kwamba niue.
Akuue.
Aniue. Sasa yakawa mapambano hapo.
Mm.
Nikasema wewe baba hutaki ninyanyuke juu. Sasa unachoniulia ni nini?
Mm.
Alipofika mimi nilishtukia alikuwa na panga.
Mm.
Kanipiga hapa.
Mm.
Nilikuwa nalisha mtoto mchukuu.
Sawa.
Nikaamuka na yule mtoto. Watoto waliniambia kwamba yani aliponipiga hapa niliona yani vitu kama nyota na giza.
Mm. Sawa.
Yani nilichanganyikiwa maana alinipiga ili aniue.
Sawa.
Nikaamuka sasa nikashika mtoto yule kwamba nimeamuka naye.
Mm.
Alafu nikaanza sasa nilipokaa vizuri watoto wangu waliniambia niliyokuwa ninayafanya sasa.
Mm.
Eti nikashika nyumba hivi na itapatapa nyumba yote ni nyumba. Nilipofika kwake nikamshika hapa, akanigeuza, akanisukuma na mtoto nimemshika mguu kichwa chini.
Mm. Mm. Sawa.
Nikaenda nikadondokea yule mtoto, akakimbia akanipiga panga hapa mgongoni.
Mm.
Alinipiga. Sasa ile panga ndiyo alinipiga.
Mm.
Nikapata fahamu, nikasikia kama nimemwagiliwa maji ya moto kwenye pipa.
Mm.
Nikasikia nimeungua na ninapata fahamu. Sasa watoto wanalia, baba usimuue mama, usimuue mama.
Mm.
Sasa wale watoto wakaingia wakamshika, mimi nikapata haransi ya kukimbia.
Sawa.
Nikaenda, mtoto mmoja ndiye aliniokoa, kijana jirani. Ndiye aliniambia ingia hapa mama, mbona tukija unatupa ugali na chakula chochote kikiwepo?
Mm.
Kwa nini huyo baba anakuua? Nikaingia sasa mule, nikakaa mule.
Mm.
Sasa yule alikuja kunitafuta kwamba aniue, wakakamatana na yule kijana.
Mm. Sawa.
Mieleka piga chini, kamwambia, nikasikia namwambia rudi umsubirie kwako, utamuulia huko kwako, lakini kwangu hawezi kumuua hapa, nakimbia na niachia kesi.
Mm. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Maana nilikuwa nimepitia mambo mengi, hata nilikuwa ninaumwa, namwambia nipeleke hospitali, nasema kwamba mimi nimeisha kufa, mimi nimeisha mzalia, watoto wameisha.
Mm.
Sasa anachotaka kwangu ni kufa.
Sawa.
Nife anichimbie, yeye yuko tayari jembe, sururu na koleo.
Mm. Mhm. Anasema hivyo.
Anasema hivyo, lakini sikutaka nitoke.
Sawa.
Nilikaa hapo hapo na mpaka sasa aliponifukuza kwa njia hiyo, alikuwa sasa na panga na sime kiunoni, alikuwa na nati na fimbo amekata, amefunga kwenye pikipiki.
Mm. Sawa. Mm.
Sasa anakuja eti acha niue.
Mhm.
Sasa nikakimbia, ndio nilikimbia, ndio hata watoto wangu sasa walisema kwamba mama toka nyumbani. Nikakataa, sitatoka watoto wangu, sasa nitawaachia nani? Ya heri aniue, muwe mnateseka, mnajua kwamba sipo.
Mm. Sawa.
Nikaenda nikawacholea sehemu kwamba akija niue, muniweke hapa.
Mhm.
Msiniweke kwenye zizi la ng'ombe, muniweke hapa. Ninaona Wakristo wanawekwa nje. Hata babangu aliwekwa nje, hata babu yangu, maana walikuwa waumini. Mimi mje mniweke hapa, nikawacholea sehemu watakayoniweka.
Mm. Sawa.
Lakini watoto wangu walikataa, wakasema mama toka nyumbani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nilitoka nyumbani nikakimbia mpaka kwetu.
Sawa.
Kufika kwetu na nilikimbia kwa ndugu zake.
Mm.
Ndugu zake na mume wangu wakaniambia kwamba wewe tutakacho kusaidia, kimbia kwenu, rudi kwenu, kimbia uende kwenu.
Mm. Rudi kwenu. Mm. Sawa.
Sisi hapa yule ndugu yetu akija hatuna la kusema kwake.
Mm.
Kumbe walikuwa wameasiria kwamba ni uwawe.
Ah, sawa. Mhm.
Hatuna la kusema kwake, tunalo kusaidia, kimbia kwenu.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikakimbia, Mungu ni wa ajabu.
Mm.
Nikakimbia mpaka kwetu.
Kwetu baba yangu mzazi alikuwa amekufa, lakini baba wadogo walikuwepo.
Sawa.
Kaenda nikafika kwa mama mzazi alikuwepo. Mama mzazi akaita wale shemeji zake.
Mm.
Shemeji zake akatoa kijana mmoja akamwambia, kimbia uniletee huyo mtoto wangu hapa.
Mm.
Wakanichukua wakanipeleka kwa baba mdogo.
Sawa.
Unaona, nikaenda nikakaa kule, sema kwamba waninunulie eneo nikae na watoto wangu waje.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilipofika hapo wakanilimia mahindi jembe 5.5.
Mm.
Nikapalilia nikamaliza.
Mm.
Kule kumaliza, mume wangu anaingia katika kijiji kile na vijana hao kuja kunitafuta kwamba wanilipue, wanikate miguu, ndio wanichukue wanipelekee wazee wa mila kwetu, waende kunifanyaje.
Watatu. Mm. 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 Sawa.
Ndio babangu alisema kwamba hatuna mtoto wa kuuawa.
Mm.
Sisi kwetu tunazaa watoto weusi.
Mm.
Weusi ni wazuri, weupe ni wazuri. Hata tunawao wanawake weupe wanakuja wanazaa watoto weusi na weupe, lakini hatuna mtoto wa kuuawa ovyo ovyo hivyo.
Mm. Hayupo.
Hayupo.
Mm.
Lakini huko kote nikakimbia, nikaja, nikaenda, nikafika huko. Sasa alipofika kule, sasa ndio hao baba wadogo ndio walinipa hela, wakaniambia kwamba toka hapa nyumbani siku chache tu utarudi.
Mm. Eh. Ndio.
Mambo yatakuwa sawa, utarudi.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ndio mimi nilikimbia kutoka hapo.
Mm.
Sasa wakaniambia kwamba siku chache, mimi sikuenda nikae siku chache.
Sawa.
Nilienda nikapitiliza mpaka Kilombero. Kimbia.
Morogoro. Mm.
Nilipita Morogoro, nikakimbia mpaka Kilombero.
Mm. Sawa.
Toka Kilombero na Morogoro ni mbali sana.
Pana umbali sana pale.
Pana mbali.
Mm.
Unaweza kutumia masaa.
Nilifika. Nilifika kule Kilombero kule.
Mchana.
Mm.
Niliacha watoto wangu. Sasa watoto wangu wale watakuwaje? Nyumba yangu itakuwaje? Kawa najiuliza maswali mengi kwamba nyumba yangu itakuwaje?
Hapo ukiwa upo Kilombero umekimbia. Sawa.
Nyumba yangu itakuwaje? Au watoto wangu wale watakuja kuwaje?
Mm. Sawa.
Sasa watoto wengine niliwaacha shuleni.
Mm.
Nikaamuka pale nikatafuta kinani hii kibarua.
Mm.
Mungu si Asumani, nikapata kibarua kwenye kiwanda cha sukari.
Sawa.
Nikapiga kazi mule.
Sawa.
Nikapiga kazi, nikawa napata hela, hela narushia watoto wangu wanasoma.
Mm. Sawa.
Wakasoma, wakasoma, wengine wakawa na faulu. Wale wote niliacha shuleni walifaulu, wale wakubwa.
Ah, amina. Sawa. Mm.
Wakafaulu, ninarusha hela. Nikawaambia watoto wangu hela ninayo ndogo, lakini mtafute yani kampuni yenye hela, lakini msisome sana.
Mm. Mm.
Msome kama form 4 mmemaliza, muingie chuoni.
Mm.
Msomee kitu ambacho mnaona kwamba kitawapatia hela.
Sawa.
Mimi mama yenu hapa ninachoka, ninaelekea kuzeeka.
Sawa.
Nimepitia mtihani mwingi, kazi nyingi, najifanyia, najijengea, ninajisombea hata tofali kwamba wanichengee, nikichenga nyumba, aachi kunifanyia, ninalala hivyo.
Mm.
Yaani ninaumia watoto wangu, sijui mtakuja kuniokoaje na nyie.
Mm.
Sasa ndio nikaingia hapo, watoto wangu hawa wanasoma, nikipata vihela, narushia ndugu zangu wananunulia ving'ombe.
Sawa.
Watoto wakiwa wanaomba nawarushia.
Mm.
Nilitoka lakini hakununulia watoto wangu nguo.
Sawa.
Ni mimi tu. Wakaendelea wakakua wakafika.
Kwa hiyo ukawa unawatunza japo huko mbali.
Kawa nawatunza, nilikuwa mbali lakini nilikuwa natunza.
Mm. Sawa.
Kijana mmoja huyo Paulo ndiye shuleni ndiye alikuwa amemnunulia madaftari sekondari, lakini alipoingia chuoni alimwambia aondoke ache nyumbani.
Mm. Mhm.
Yule mtoto akatolewa shuleni, nafasi ile ambayo alikuwa analala akawa analala kwenye makarabati ya madaraja.
Mm. Sawa.
Nikapata taarifa toka nyumbani, mwenzangu akaniambia mtoto wako ametolewa shuleni, amemwambia ache nyumbani tushikilia jembe na wewe haupo, nakuja kulimia nani?
Mm.
Ndio nikamwambia kwamba mwambie kijana wangu mkubwa kama ana namba ya mwalimu.
Mm.
Ndio wakanipa namba ya mwalimu, nikaunganisha. Alikuwa anasomea hapa Mwanza.
Sawa.
Sasa mwalimu nikaongea naye, ndio nikamwambia usimtoe darasani.
Mm.
Asema kwamba nimeshamtoa kwa nafasi alikuwa analala, nimeweka mwingine, maana halipi.
Sawa.
Mzazi wake amekataa kumpa hela alipe.
Mm.
Hayo yote nilikuwa ninaona ni changamoto kubwa.
Sawa.
Lakini nikamwambia usimtoe darasani.
Mm.
Akasema sitamtoa darasani.
Mhm.
Sasa ndio nikachukua, nilikuwa nimenunua ka ng'ombe. Si nilikuambia kambuzi nilinunua pale.
Nakumbuka.
Akawa kanazaa.
Eh.
Nikabadilisha ng'ombe. Ng'ombe wale walikuwa wamekua. Maana ni muda mrefu.
Sawa.
Wakaniuzia ng'ombe moja dume.
Mm.
Nikarusha kule. Nikamwambia aendelee kusoma nitakupa. Nikapiga kule kazi, nikaona wale ng'ombe wengine wasipitishwe pitishwe mikono.
Mm. Sawa.
Ya heri mwalimu anisubirie.
Sawa.
Mwalimu akanisubiria, siku baada ya siku nikamlipa, nikamaliza.
Mm. Mm.
Mtoto wangu yule pochukua, nilikuwa nimerushia watoto wengine hela, mabinti.
Sawa. Mm.
Ile hela imeisha, hata kwenye kaunti shilingi 2,000 kuwemo.
Sawa.
Akaniambia mama yangu siku tatu sijala na ninalala kwenye makarabati.
Mm.
Nililala darasani, watu wakacha wakazingira lile darasa.
Mm.
Nimekimbia toka darasani nalala kwenye makarabati.
Mhm.
Nililia mtumishi wa Mungu, nililia machozi, machozi, chozi.
Ndio. Mm.
Na nikasira nisile, mtoto wangu hali mtakulaje?
Sawa.
Nikachukua ile 2,000 nikamrushia.
Sawa.
Akaenda akaitoa.
Mm.
Alipoitoa akaniambia, sasa ninajiuliza hivi atatoa ngapi na atashikilia ngapi?
Sawa.
Alipoenda kuitoa alipewa 2,000 yote.
Ah, sawa.
Mungu ni mkubwa.
Amina.
Akasema kwamba akachukua ile hela akaenda akaingia hotelini.
Mm.
Akaomba mandazi 8 na chai 2.
Sawa. Sawa.
Ana njaa ya kufa mtu.
Ndio.
Akala mandazi hayo akamaliza na chai hizo.
Mm.
Akampatia ile hela. Mhudumu akachukua shilingi 2,000 akamrudishia.
Akamrudishia.
Akamrudishia tena ile yote.
Sawa.
Akasema hivi huyo mtu ananipima.
Mm.
Akaangalia akaogopa ogopa, lakini aliamuka akaondoka nayo.
Sawa.
Alipofanya sasa, alikuwa anaenda shuleni.
Mm.
Anachukua shilingi, ananunua andazi moja.
Sawa.
Anaenda na kunywa maji kule shuleni, kwenye mabomba yale shuleni.
Sawa.
Kuna mabomba shuleni, watoto wanakunywa maji pale.
Ndio.
Sasa anakunywa, anaenda kulala kwenye karabati.
Mm, sawa.
Nikaenda nikachukua mwisho wa mwezi mshahara. Nikamrushia mwanangu. Mwanangu akaenda akahemea sasa.
Sawa.
Akachukua unga ule wa 25, akachukua na nanili na samaki kafu, akachukua na dagaa, akachukua na sabuni.
Mm. Mm.
Akaenda akaingia kwenye nyumba ambao vijana walikuwa wanasoma naye, walikuwa wamefahamiana, wamemkaribisha hata siku moja kwamba njoo ule.
Mm. Mm.
Asema kwamba akawa anakula kidogo.
Sawa.
Watasema kwamba anakula kama ameleta kitu hapa. Anakula kidogo alafu ananyanyuka, anaenda kulala kwenye makarabati yake.
Sawa.
Siku hiyo aliposhikilia hela, alipofika alikuwa amewapatia stori jinsi baba alivyomfanya.
Mm. Mm.
Sema kwamba wewe unalala hapa. Sasa yule mtoto alipochukua hela ndio aliwapatia stori kamili.
Mm, sawa.
Sasa alipofika na vile vyombo akasema kwamba kwa nini umeiba?
Mm.
Hautasoma.
Sawa.
Sasa akakaa, akaweka chini, akakaa, akapumzika, akawaambia ni mama amenirushia hela, nimefanya hivyo, lakini ninawaomba nijiunge na nyie, tuwe tunasoma na nyie, ninalala humu na mimi naleta chakula, tuwe tunatoka wote hapa tunaenda shuleni.
Mm. Mm. Mm.
Na walikuwa darasa moja.
Sawa. Sawa.
Watoto wakakubali, watoto wakaingia, hata walikuwa wanatoa mshahara mwezi huo, wanalipia nyumba, mtoto akatoa kiwango chake, akawapatia wakalipia ile nyumba.
Mm. Ndio. Sawa.
Lakini pamoja na hayo mimi niliona Mungu ni mkubwa, Mungu ni muweza yote.
Amina, ni kweli.
Nilipoenda huko niliingia kanisani nikaomba, sasa hapa sina mtu wa kunizuia.
Mm.
Nikaomba, nikaomba, nikaomba mpaka Mungu akasikia maombi yangu, Mungu akajibu kilio changu.
Mm. Mm.
Angalia, nikanunulia watoto wangu maeneo.
Mm.
Hata eneo lile tulikuwa tumenunuliwa tulitolewa, watoto walitolewa, wakafukuzwa fukuzwa vibaya.
Sawa. Ndio.
Sasa mpaka nikawanunulia huko pwani, mwingine kijana mkubwa yuko pwani, na huyu hapa nikanunua hapa, nikamwambia tujenge.
Mm. Sawa.
Nikawa nimechoka kwamba nicha nyumbani, akasema kwamba sitaenda nyumbani, kama ninaenda nyumbani niende nifikie kwa bi mdogo.
Mm. Sawa.
Mimi nilimwambia ukweli, kwa bi mdogo sikusahau kitu changu.
Mm.
Mimi nitaenda kwa watoto wangu, maana watoto wangu ndio nilisahau.
Sawa.
Sema mimi nataka kukaa hapa kwa bibi mdogo. Kila kitu ulicho nacho ushushie hapa kwa bibi mdogo. Gari lishikie breki kwenye laini ya bibi mdogo.
Sawa.
Nikamwambia sitakuja hapa.
Sawa.
Hapo nilikataa. Nikaenda nikashukia kwa watoto wangu. Lakini siku moja alikuja kwamba tusamehane. Akaona nilivyofika na niliyoyatenda.
Sawa. Sawa.
Akaja kwamba tusamehane, nikamwambia, nikaogopa kwamba wewe unataka tena uniue. Ukae hapo na mimi nikae hapa, lakini hesabu mimi ni mke wako.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asema kwamba njoo tusamehane mke wangu. Mimi nikakataa.
Sawa.
Siku ya kwanza akaenda. Siku ya pili akarudi. Akachukua wazee watatu.
Sawa.
Akachukua na kijana wangu mkubwa. Akachukua na kijana wa shemeji yangu. Akachukua na kijana wangu na ndugu yangu mdogo.
Sawa.
Mdogo wangu. Wakaja. Sema kwamba mimi kwa yale yote niliyokufanyia nimekuja kwamba unisamehe. Maana aliponifukuza siku ile alitaka kwamba niue, aliposhindwa kuniua yule kijana akaniokoa. Alienda akakatakata kitanda changu, akakata kodoro, akasema kwamba yani nimelikata uchungu ule ambaye nimeshindwa kumuua.
Sawa. Sawa.
Hapa kama ninamuua. Akakatakata akaondoka. Sasa mimi kitendo kile kiliniuzi.
Sawa.
Alipokuja kwamba tusameane, kile kitendo kiliniuzi.
Sawa.
Kumbe pale nilipoondoka, kumbe na wanawake wale wengine waliona kwamba yamekuwa manyanga.
Ndio.
Kila mtu akakimbia.
Ah, wanawake wengine.
Walikimbia. Niliporudi mimi sasa akacha akasikia yule mama amekuja. Kweli nilipoenda kule Mungu alinibariki.
Ndio.
Nilikuwa nafanya kazi nakumbuka watoto wangu.
Amina.
Na ninakumbuka nilivyowakuza.
Sawa.
Tangu A mpaka Z.
Ndio.
Na nilipofikia.
Ndio.
Nikasema kwamba hata nimefikia hapa sichafa. Kumbe kwangu nyumba yangu itakuja kuitwa nyumba. Nikakumbuka andiko moja linasema kwamba mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake.
Ndio.
Kasema kwamba nyumba yangu mpaka ifike. Nimefikia hapa. Hasa nilikuwa nimerusha hela, nikarusha kijana wangu, tunahesabu ng'ombe kule pwani alipokuja, nikanunua eneo, akajenga, kaanza kumrushia hela, akanunua ng'ombe, akanunua jembe la kukokota, nyororo.
Ndio.
Kaa sehemu safi kabisa.
Sawa.
Maana pale maeneo yalikuwa makubwa, walikuwa wanakupatia eneo kubwa kwa hela ndogo.
Sawa. Okay.
Kama pale walinipa 1,800,000, eneo kubwa.
Sawa.
Ilikuwa ni misitu ambayo ilikuwa inakaa bure, haina watu.
Ah, sawa.
Mtoto wangu akakaa akajenga, ng'ombe nikawanunulia wanakamua, jembe wanalima.
Ndio.
Nikavumilia hivyo. Siku hiyo aliyo sasa kuja na wazee watatu na kijana wangu na kijana wa shemeji na mdogo wangu. Nikakumbuka andiko moja, kwa sababu umri unaendaenda vitabu vinaniishia.
Sawa.
Sijui ukienda kumsamehe mtu sijui ukienda kumwambia kwamba msamehane akikataa. Nenda sijui siku ya kwanza, siku ya pili, nenda uchukue sijui mzee wa kanisa, sijui chukua na nani, muende mumuambie, sijui mumuombe msamaha, sijui andiko lile linanishinda. Sasa hii andiko nikalikumbuka.
Sawa.
Watu kanisani kama wanaenda na washirika wanaenda kuomba msamaha.
Ndio.
Kwa nini mimi nisiende? Na mimi sasa hivi nimeamua kwamba nimuombe Mungu mpaka kufa kwangu.
Sawa.
Sasa alipokuja nilikubali huo msamaha.
Sawa.
Nikampokea. Akaingia nyumbani. Tukawa kitu hiki Kimoja.
kimoja.
Tukaendelea vizuri naye. Hata nikaenda nikamnunulia nguo mzee wangu na mfanye vizuri sasa awe mzuri, awe kama kijana.
Sawa.
Maana manguo yalikuwa yamechanika.
Sawa.
Nikamnunulia vizuri, hata akasema kwamba anaumwa, nampa hela nenda hospitali. Nikamuhifadhi vizuri, nikamwambia karibu tuwe pamoja. Basi akawa anatoka kule anakuja.
Sawa.
Tukaendelea hivyo. Tukaendelea pale nilipokuwa Nilipokuwa nimeondoka kwenda kule, mtoto wa mwenzangu aliolewa, ambayo mama yake alikufa.
Sawa.
Mama yake huyo tulikuwa tunapendana.
Ndio.
Ndiye huyo yule yule mama yake aliyetuletea ng'ombe tukalima mpaka nikanunua mbuzi.
Sawa.
Mtoto wake alikuwa nilimwacha mdogo akakua akaolewa. Maana nilitwanga kule siku nyingi karibia miaka 10.
Sawa.
Alipokuja alikuwa ameolewa, amezaa watoto watatu, ana mimba ya 4.
Sawa.
Sasa nilipotoka pwani, nikaenda Serengeti, mamangu alikuwa amekufa. Wametupigia simu kwenda kwenye kilio na kutana na yule mtoto, kuniona analia. Mamangu amefufuka. Mama umefufuka. Mama umefufuka. Tangu nimeolewa sijawahi kuona mtu anakuja kunisalimia.
Sawa.
Ungekuwepo ungekuja. Mama yangu, mama njoo unisalimie. Nimezaa mara tatu, mtoto wa tatu amekufa. Na mimba hii nikamwangalia, hii mimba itakuwa ya miezi 5. Nikamwambia usilie mwanangu. Nitakuja. Nitakuja usilie. Lakini sasa kwa uchungu ule pale tulikata shortcut, nikachukua mke wa shemeji yangu na kijana wangu tulikuwa tunaenda naye, mama amekufa. Tukaenda tukamuona, tukampatia vihela hela kidogo, kamwambia mwanangu tulie, mimi nitakuja.
Sawa.
Sasa mimi kwa umri wangu nikaona kwamba akijifungua hii mimba ndio nitakuja kumwangalia au kumsalimia.
Sawa.
Sasa nikaenda nikakaa. Kakaa wakaniambia kwamba amejifungua.
Sawa.
Amejifungua. Nikauliza shemeji yangu amejifungua. Chingwa mtoto gani wa kiume? Basi sasa nikakaa mwezi mmoja wa pili, nikaanza maandalizi hapa. Nikachukua vitu, nguo, nikachukua michele, ngano, nikachukua vitu vingi.
Sawa.
Nikanunua nguo hata ya mume wake, za watoto, nikaenda. Kufika kule nikaambia mashemeji zangu, wakaniunga na wake wao. Wakaniunga, wakanunua vitenge, tukafanya ugeni kama ugeni.
Sawa.
Nikaingia kule kwa kishindo.
Sawa.
Sasa nilipoingia kule na wenyewe walifurahi, hata ukoo wao ulifurahi. Na vitenge vile walifunikwa, ninunulia hata mume wake naye nilimnunulia nguo za kiheshima na mtoto wangu.
Sawa.
Na yule aliyekuwa amezaliwa na watoto wale wote nikawafunika funika wakafurahi. Mume wake alinipa zawadi ng'ombe 6.
Mume wake.
Mume wake. Na ndugu zake wakamchangia.
Sawa. Sawa.
Ng'ombe 6 na mbuzi 3.
Amen.
Yaani kondoo na shilingi 400,000.
Sawa.
Na mbuzi mmoja. Sasa nilipokuwa ninaenda nilimwambia mume wangu kwamba nichangie hata kitu chochote, ninaenda kuona mtoto wetu yatima.
Sawa.
Mtoto hana mama, akiniona analia. Mume wangu alikataa. Si nichangie.
Au hakuwa na hela?
Ha?
Au hakuwa na hela?
Alikuwa na ng'ombe.
Ah, sawa.
Si angeuza ng'ombe anipe.
Ndio.
Alikuwa na mbuzi. Alikuwa na kondoo. Si angeuza hata mfuko mmoja anipe.
Ndio.
Naye pale nilimuacha hapo, naye alinifuata huko, nilihamishia watoto wangu kwenda huko pwani. Alinifuatilia akacha akaambia watoto, mmekimbia kucha kwa mama yenu, nitakuwa natuma nani? Na nyie ndiye ninatuma. Maana nilikuwa nawaambia kwamba yani msionyeshe dalili kwamba baba anatutesa. Yani baba ni baba.
Sawa.
Akiwatuma mnaenda. Ukiwa na kitu mnampa. Nasikia wakakubali. Nikawalea malezi niliyokuwa ninaona kwetu.
Ndio.
Nyumbani nilikotoka.
Ndio.
Sasa baba akaja kuwatafuta. Alipokuja kuwatafuta sasa kijana mkubwa akamwambia baba, tungekuwa na eneo la kukaa tungerudi. Sasa eneo letu tukauza. Tutakaa wapi baba?
Sawa.
Sasa ndio aliamua kuja kule. Naye akaacha kule pembeni sasa. Sasa aliposikia kwamba nimeenda nimechukua zawadi za hivyo, aliniomba. Swaga hao ng'ombe watu nipe. Maana hao ng'ombe ni kwa mtoto wangu. Nipe hao ng'ombe, hao ng'ombe ujue kwamba ni ng'ombe wa mke mwenzio, ni ng'ombe za mtoto wa mke mwenzio, sio za kwako.
Kwa ni za kwake mzee.
Hizo ng'ombe unipe. Na ujue kwamba kama umeenda kwa nini hukuenda kwa watoto wako?
Unaenda kuchukua ng'ombe kwa ng'ombe za mke mwenzio, zilete.
Sawa.
Hautakula hizo ng'ombe. Sasa nilipofika hapo kweli, mtumishi wa Mungu, nilisema kwamba sitakupa. Ninakupenda lakini sitakupa hata kambuzi. Sikupi. Lakini na kwako sitoki.
Sawa.
Na nimezeeka, nitaenda wapi?
Sawa.
Mimi ni mke wako. Ng'ombe sikupi. Ungenichangia mimi ningekupa.
Sawa.
Na wewe ukumbuke mapito niliyopita kwako ni mengi. Lakini hawa ng'ombe sikupi. Yule mama aliacha mtoto wa kiume.
Sawa.
Yule mtoto wa kiume alipokufa, nilitaka nimnyonyeshe, nilikuwa nanyonyesha mtoto, wakasema kwamba ni mkubwa.
Sawa.
Yule mtoto mwingine atakufa.
Sawa.
Bibi yake alienda naye ndiye alimnyonyesha akafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo pote mimi ninataka nikae tu kwenye mji ule, hata nipitie lipi.
Sawa.
Mimi ni kule kule. Yule wa kwanza sitaki kutanga tanga. Sasa yule mtoto alipofika, wale ng'ombe mimi nilikuwa nasema kwamba hao ng'ombe, yule mtoto akija kutoka kule atakuja ingie kwa kijana wangu mkubwa. Na nilikuwa ninamuita kila siku. Njoo uingie ulime hapa. Mimi mwishoni nitakuongezea uoe.
Sawa.
Sasa mimi nikasema kwamba akija atakuja ingia alime nione kama ni mkamilifu. Amejiweza kuoa mtoto wa mtu akae naye. Ahangaike shambani nimuone alivyo. Alafu nimuongezee zile ng'ombe aoe.
Sawa.
Sasa yule baba alikuwa anataka kwamba achukue. Aende nazo, nikakataa kwa njia hiyo. Na yule kijana alikuwa huko na watoto wao walikuwa wameachwa wanne. Watatu walikuwa wameolewa, ng'ombe haipo hata moja.
Ehe.
Sasa ilipofikia hapo mimi nilisema kwamba ngoja ng'ombe hao sitakupa, hao ni wa kwangu. Hata watoto wangu walipokuwa wanaugua, nilikuwa nauza wale ng'ombe na waugusia watoto wale. Lakini mpaka sasa nasema kwamba nichukue wale ng'ombe nimpe. Sehemu atakao nikuta ataniua. Lakini mpaka dakika hii nasema Mungu anaweza.
Amina.
Mungu ni mwema.
Amina.
Mimi nitasimama kwa Mungu mpaka siku ya kufa.
Amina.
Hayo yote ni Mungu alifanya hayo. Ingekuwa ni akili ya mwanadamu au tumia nini hata tumia madawa, singefikisha hapo.
Kweli kweli.
Na watu walikuwa wananiambia mpatie dawa, wanawake hawa wote, nasema simpatii dawa wala sina muda wa kwenda kutafuta dawa kwamba nimpatie mwanaume aliyenioa kwa upendo.
Ndio, ndio.
Na sina muda. Mimi ni Mungu tu. Mimi najua kwamba Mungu anaweza na Mungu anaweza yote.
Amina.
Sasa mimi mpaka sasa nasema kwamba sehemu akinikuta ataniua, lakini mimi ninampenda. Nikisikia ametokewa na jambo naambia hata watoto wangu, kimbia mkamuone baba yako.
Sawa.
Wanaenda wanamsaidia, wanampeleka hospitali, wanampa hela, wananunua nguo wanampelekea. Mimi mpaka sasa hata akija ninampenda tu.
Amina, amina.
Amina.
Umesahau yote yaliyopita?
Mimi yote nimesahau. Sina neno moyoni kwangu kwamba nilifanya hivi, nilifanya hivi, japokuwa ninayakumbuka, lakini akiingia nitampokea.
Amina, amina.
Kwa mikono miwili.
Sawa.
Mungu anaweza na Mungu anatenda.
Amen.
Na Mungu hawezi kumtupa mcha wake. Amenisimamia hatua hizo zote mtumishi wa Mungu. Mpaka sasa. Niseme nini mbele yake?
Nikushukuru.
Bali nishukuru tu.
Amina mtumishi, tunashukuru sana. Kwa hiyo yuko wapi sasa hivi yeye?
Sasa hivi yuko Serengeti mume wangu.
Yuko Serengeti. Ah, sawa. Na mawasiliano yako vizuri tu.
Mawasiliano ndio amesema kwamba amekanseli namba yangu, hataki tuongee naye. Lakini tukikutana uso kwa uso, mimi naongea naye. Namsalimia, naongea naye, lakini tukitoka anaambia mtu, huyo mama sijui anataka niue. Na mimi sina nia ya ningekuwa nina nia ya kumuua, angeuawa enzi zile.
Sawa.
Enzi zile alikuwa ananitesa. Hata ndugu zangu wananiuliza tumufanyeje? Tumweke gerezani, ninakataa.
Sawa.
Tumununulie vibaka wamuue, ninakataa.
Sawa.
Sema nikimuua watoto wake watakuja kuniuliza nini?
Sawa kweli.
Sitaki, nina damu yake.
Amina.
Ngoja Mungu atamjibu.
Amina.
Sasa hivi Mungu sasa ndiye anahangaika naye.
Sawa.
Naona? Yuko katika harakati za Mungu sasa. Mungu atamtengeneza. Mimi nimemwachia Mungu.
Sawa.
Sijamwachia shetani wala madawa ya nini.
Kweli.
Mimi nimemwachia Mungu. Mungu amfanye atakavyopenda.
Basi mtumishi, tunashukuru sana kwa muda wako.
Amina.
Lakini pia ushuhuda umekuwa mzuri sana.
Amina.
Hapa najua wamama wenzio au mabinti ambao wanaenda kwenye nani huko kukua, kuingia kwenye ndoa, au wamama ambao kwenye ndoa wamejifunza mambo mengi.
Ndio.
Wakifanya kama ambao huo unaona upendo au vitu unaona ulioyapitia wewe. Huo ndio upendo wa Kristo.
Hiyo ndio upendo.
Upendo wa Kristo wanaita upendo wa agape. Ni upendo ambao hauangalii kitu. Huyu mtu akutendee nini, akutendee nini, lakini haulipizi mabaya. Uko naye, unamsamehe, ndo kama hivyo sasa. Kwa hiyo ushuhuda wako ni mzuri sana, na imani pia wanawake wengine watajifunza, na wakifanya kama wewe, nafikiri Mungu pia, na Mungu pia alikufurahia akakusaidia kwa sababu ya hakuona unataka kulipiza mara kuchukia, ndio maana akakupenda pia na akaweza kukusaidia kwenye hilo jambo. Kwa hiyo tunakushukuru sana mtumishi.
Amina. Mimi ninapenda wanawake watakaosikia hilo. Yaani wajifunze kupitia neno hilo. Wawe wavumilivu. Wasiwe wanawake wa kuolewa wanakimbia, yani wakikorofishana mume wao anakimbia kutoka kwa huyo, akienda kwa anaenda kuyakuta magumu kuliko yale aliyoruka. Unasema kwamba amevuka mkocho, amekanyaga mavi. Sasa yanawakuta hivyo.
Kweli.
Lakini mimi nilikataa yawe magumu, yawe malaini. Hayo hayo mpaka ndio nitazeeka nayo.
Amina, amina.
Sitaki kwenda kuangaliwa na wanaume kama ninapimwa.
Sawa.
Huyo yuko kina gani, huyo yuko kina, wakikutana wanaambizana. Sitaki. Ni huyo huyo.
Amina.
Mpaka nitafia kwake. Na nishikilie Mungu, ninaomba Mungu anishikilie na mimi nimshikilie mpaka kufa kwangu, mpaka uzee wangu.
Amina. Amen.
Amen.